Imani yangu kubwa ni kwamba uko salama kama ambavyo mimi Mwenyezi Mungu ameweza kuweza kunijalia kuweza kuiona siku nyingine tena, na niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tunajikita zaidi kuweza kukufahamisha taarifa ambazo ni za hapa nyumbani, manake ni taarifa zinazohusisha klabu za nyumbani zaidi na mara chache sana nje ya Tanzania, basi pale ambapo inakuwa imebidi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuweza kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingi mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Taarifa zote tayari zimeshakula blue tick, manake zimethibitishwa kuweza kufikia popote pale ambapo unanifuatilia mimi. Unaweza kuweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram peke yake, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva. Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima. Mashabiki wa Yanga sasa hivi ambacho wanakisubiria ni kuweza kuona usajili wa aina gani ambao wanaweza kuweza kufanya kwenye dirisha kubwa litakaloweza kufunguliwa siku chache zijazo kuanzia hivi sasa. Na ametajwa beki kutokea nchini Guinea ambaye huenda pia akasajiliwa na kikosi cha Yanga ama akatua Jangwani kwa msimu ujao ama kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu ujao, ambaye nitakufahamisha hapa na baadhi ya timu ambazo pia ameweza kuweza kuzipitia ama amezichezea na umri wake unamruhusu kabisa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Na mashabiki wa Yanga pia naweza kusema kwamba msimu huu huenda ukawa pia mbaya kutokana na timu hiyo mpaka sasa hivi uhakika walionao ni kuweza kutoa taji pengine la kombe la FA ambako bado wana nafasi kubwa, lakini kwenye ligi kuu anaonyesha kabisa kwamba hakuna nafasi ya wao kuweza kutoa ubingwa na kama watashindwa kuweza kutoa taji lolote kwa msimu huu, manake ya kwamba ligi kuu lakini pia kombe la FA, basi huenda wasiweze kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, azungumzia msimu wa 2021. Kwenye taarifa mbalimbali zinazohusisha masuala ya usajili, Yanga pia imetajwa kwamba kwenye tetesi beki Mohamed Ali Kamara ambaye ni raia kutokea nchini Guinea ambaye ni kijana kwanza, umri wake ni miaka 22 mpaka sasa hivi ametimiza, na alizaliwa siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 1997. Mohamed Ali Kamara ambaye anakipiga katika klabu ya Horoya AC, lakini pia alishakipiga katika klabu ya nchini Uswizi na izungumzia Young Boys, lakini pia Kamara ambaye kwa pale nchini Guinea amepachikwa jina la Pique. Unafahamu shughuli ya Gerard Pique, kila ambacho anakifanya pale upande wa Barcelona, japokuwa sasa hivi kama jua limezama hivi, lakini enzi zake alikuwa ni beki mahiri zaidi kwa upande wa mabeki wa katikati. Kwa hiyo amepachikwa jina hilo Mohamed Ali Kamara, na pia nimekueleza amezichezea klabu tofauti tofauti, na pia kwa sasa hivi anaichezea Young Boys, lakini ni raia kutokea pale nchini Guinea. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya beki huyu wakati, basi huenda pia wakajiweka katika mazingira mazuri zaidi, na kila ambacho pia kimekuwa kikitajwa kwamba Yanga bado katika safu pia ya ulinzi kidogo kunaonekana hakujakaa vizuri zaidi, na hivyo wanahitaji aina ya wachezaji ambao wanaweza kuweza kuimarisha zaidi safu hiyo ya ulinzi ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi. Manake timu kama itakuwa na safu mbovu ya ulinzi inatoa nafasi kwa mpinzani kuweza kushambulia, na silaha pekee ya wewe kushindwa, silaha pekee ya wewe kumweza mpinzani wako inabidi uweze kumshambulia. Atakapokushambulia maanake ni kwamba utatakiwa wewe kuweza kujilinda zaidi. Sasa kwenye kujilinda na beki wenyewe ndio unakuta sasa ndo vile tena mambo ni tofauti. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kuweza kuongeza baadhi ya nyota kwenye kikosi ikiwemo mabeki kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi pengine kinaweza kuja kuwapa mashabiki wa Yanga na kuweza kuwapoza machungu kwa msimu ujao, ama baada ya msimu huu kuonekana kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa na wameweza kuweza kushuhudia katika michezo mbalimbali, ama tumeshuhudia katika michezo mbalimbali ambayo Yanga aliweza kuweza kuicheza. Lakini pia pengine tutashuhudia watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club kutokea pale mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, wakiweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, Yanga wakiwa wanawatazama tu ama wakiwa wanaangalia na hawajui la kufanya, na kama ambavyo inaonekana mpaka hivi sasa, kwa sababu Simba ndiye ambaye anaongoza ligi akiwa na alama 71 kibindoni na michezo 28 ambayo ameicheza, ama michezo ambayo Simba ameweza kuicheza. Yanga yenyewe amecheza michezo 27 na ameweza kuweza kujikusanyia alama 51 kwenye michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Na presha hii ya Yanga pengine wanaweza kuweza kuhakikisha kwamba kweli sasa mabosi wa timu hiyo kuweza kuhakikisha kwamba wanasuka vizuri kikosi na kibali kiwepo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarejea kwa heshima zaidi msimu ujao, ama msimu ujao unakuwa mzuri zaidi kwa upande wa Yanga. Na siku za hivi karibuni pia tumeshuhudia baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa, ama tumekuwa tukisikia nyota mbalimbali kutokea Rwanda, Burundi, lakini pia wengine kutokea Zambia wakitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kwa msimu ujao, ama kwa ajili ya kuweza kuitumikia Yanga msimu ujao, huku pia baadhi ya nyota wengine ambao wanatajwa mikataba yao kuweza kumalizika ama mikataba yao inaenda kuweza kuelekea ukingoni, huku wengine wakifanikiwa kuweza kusaini mikataba ya kuendelea kuweza kuitumikia Yanga. Na unafahamu Yanga ina kamati ya usajili ama kamati ya mashindano ambayo hii kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba kasi ya usajili ama kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa kwenye swala zima la usajili ama linapokuja swala la usajili. Na kwa wiki hii ama kwa kipindi hiki pia zimekuwepo taarifa zikihusisha wachezaji mbalimbali wakiwemo mawinga ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga, ambao wanatajwa kwamba kama mambo yatakwenda vizuri kwa usiri mkubwa, huenda wachezaji hao wakaweza kusajiliwa na Yanga, kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao wanatajwa, lakini inatajwa kwamba Yanga wanafanya mambo kisirisiri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha masuala hayo ya usajili. Kuna baadhi ya watu ambao pengine wanahofia wakiwataja upande wa pili wanaweza kuweza kuwageuka na kuweza kuwasajili. Na tumeona baada ya kuweza kutua kwa Bernard Morrison, namzungumzia BM3 ambaye ni winga sasa hivi ambaye ameipa Yanga kidogo furaha, anaweza kusema hivyo. Kwa hiyo Yanga wanahitaji pia nyota wengine ambao wanaweza kuweza kuongezewa ama kuongezwa kwenye kikosi hicho, na pia kuweza kufanya mazungumzo mazuri zaidi na nyota hao pia kama watavutiwa kuweza kutia makubaliano ama kuweza kukubali kujiunga na Yanga. Na taarifa njema ni kwamba nyota hao mbalimbali ambao wanatajwa GSM akishirikiana na Yanga wanasema kwamba hawaoni shida ya kuweza kumsajili nyota yeyote ambaye watamuhitaji kwa wakati huu, kwa sababu wanachokihitaji ni kuwa na timu ambayo itakuwa ni bora zaidi, lakini pia kuwa na timu ambayo itakuwa na ushindani na hata msimu ujao kuweza kuhakikisha kwamba wanaotoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tuliona pia kwa jinsi ambavyo msimu ulivyoanza na mwenendo wa Yanga ambao walikuwa nao ama ule mwendo ambao walikuwa wanaenda nao. Nafikiri kama wataenda hivi wasipofanya mabadiliko kwa maana ya kikosi, pengine tutaendelea kushuhudia Simba wakiendelea kutoa ubingwa kama ambavyo Haji amekuwa akisisitiza kwamba ile back to back mara 10 mfululizo, yani watatoa ubingwa mara 10 bila kuweza kuachia klabu yoyote kuweza kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Na kiburi hicho cha Simba wanacho kwa sababu ya aina ya wachezaji waliopo kikosini ama aina ya wachezaji ambao wanao, wanaweza kuweza kuwa ofa matokeo wakati wowote ule, na ndio maana Simba wanaweza kuweza kutamba kwamba wanaweza kuweza kuendelea kuchukua ubingwa huo mara nyingi zaidi, huku timu nyingine zikiwa zikishangaa tu ama wakiwa wanaangalia kile ambacho Simba wanakifanya. Wacha nipitie kwa dakika moja baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kuweza kuiandika kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Chazi Shekibula, asante sana kwa maoni yako, nimeweza kuweza kuyaona. Lakini pia asante kwa Yunus Mchala, anasema kwamba Mkwasa aondoke atuachie timu yetu. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika kuhusiana na taarifa zetu hapa. Lakini pia Dawson Dau anasema yeye alikuwa akiwapongeza KMC kwa kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Lakini pia Gabriel Bahangarwa, asante kwa maoni yako pia nimeweza kuweza kuyaona. Lakini pia Salama Mohamed, asante kwa maoni yako, pamoja na Kaijage Kahwa, nimeweza kuweza kuyaona maoni yako, na Emmanuel Matiko na wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuiacha maoni yao. Unaweza kuwa miongoni mwa wale pia ambao wanaweza kufanya hivyo, na mimi nitapitia maoni yako kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.